Vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo naenda kuwaletea vitu vizuri vya nywele ambavyo vinasaidia sana katika nywele zako pindi unapokuwa unazitumia. Siku hii ya leo nitaenda kuwaonyesha bidhaa nzuri kabisa za Rayrose. Pindi unapokuwa na seti nzuri ya Rayrose kama hii na nywele zako ni ngumu, nzito, hazina matundu ya kupitisha hewa katika nywele zako na nywele zako hazina ukuaji mzuri. Hii ni tiba nzuri ambayo unakuwa cha kwanza kabisa unachotakiwa kukipata katika seti hii ya Rayrose, unatakiwa uwe na steaming. Steaming kama hii hapa ya Rayrose. Steaming hii inasaidia nywele zako kuzichambua na kuziweka katika hali nzuri na inafanya midomo ya nywele kuachia vizuri na kuwa nzuri na zenye kupendeza. Pindi unapokuwa unatumia steaming hii ya Rayrose, inafanya nywele zako kuwa laini na nyepesi kwa kuchana kwa wale wenye nywele ngumu kabisa na hazina midomo. Pia inafungua midomo ya nywele, maana kuna nywele ambazo zimeshikamana kwa chini, kuanzia chini hadi juu, unapokuwa unachana lazima umie. Lakini kama unahitaji kuwa na nywele laini na zenye kupendeza na unahitaji kuweka dawa, unaweza ukawa na hii hatua ya kwanza ukaichukua. Pia unatakiwa kuwa na Rayrose Hair Food. Rayrose Hair Food inafanya nywele zako kuwa laini na zenye kupendeza na kuwa na unyevu wakati wote. Kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho ni shampoo ya Rayrose. Hii inatoa mba, inaondoa vibarango, inafanya nywele zako kuwa nzuri na zenye kupendeza, laini na nyeusi. Hii ni hatua nyingine inayofanywa kupitia na shampoo. Shampoo inaweza nywele yako kuweka nzuri na yenye kupendeza zaidi. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho na cha muhimu zaidi ni mafuta. Mafuta haya ni ya Rayrose Hair Oil. Inachambua nywele yako inakuwa nyeusi, inafanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza, na inafanya nywele yako kuwa yenye unyevu muda wote, zikisaidizana na hizo bidhaa zingine pia, kama hauweki dawa ama unatumia dawa. Pia kitu muhimu ambacho watu wengine wanakihitaji zaidi katika nywele zao ni Rayrose Hair Relaxer. Rayrose Hair Relaxer inafanya nywele zako kuwa nyeusi na zenye kupendeza, zisizokuwa na mgogoro wowote na wala haikati nywele na haiunguzi. Kwa wale wanaokuwa na ngozi nyepesi, unapotumia Rayrose Hair Relaxer ngozi yako inakuwa safe kabisa hadi pale unapokuwa unahitaji kuosha nywele yako, na nywele yako itabaki kuwa nadhifu na yenye kupendeza siku zote. Tumia seti nzima ya Rayrose kwa wewe mwenye nywele ngumu na nzito. Pia tumia vitu vyote hivi vya Rayrose product kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Hakika nakwambia kwa wewe unayesumbuliwa na nywele, unapotumia product ya Rayrose hakika hutojuta. Tumia Rayrose product set nzima, ndipo utakapoona matokeo mazuri kwa wewe mwenye nywele natural na mwenye nywele ambazo zina dawa. Vitu vyote vipo hapa kwa ajili yako na zinakufanya nywele zako kuwa nzuri na zenye kupendeza. Si kila mmoja anahitajika kuwa na nywele au hahitaji kuwa na nywele. Kila mmoja anapenda nywele na urembo anauhitaji. Tumia product ya Rayrose, tumia seti nzima ya Rayrose kuonyesha matokeo yako mazuri, hasa unapokuwa na hair food, steaming, mafuta ya nywele na Rayrose Hair Relaxer shampoo. Usisahau, itakusaidia sana kuweka nywele zako kuwa nzuri na zenye kupendeza. Ni hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, kushare na kulike ili na mwenzio apate vitu vizuri kama hivi. Asanteni, bye.